Leo bana, tukianza na taarifa hii ambayo tuko nayo ni kuhusiana na Yanga Princess ambayo imetinga fainali ya Ngao ya Jamii ya Ligi Kuu ya Wanawake jioni ya leo Jumatano baada ya kuifunga Simba kwa mikwaju ya penati 5-4 katika mechi iliyoshuhudiwa dakika 90 zikimalizika kwa sare ya bao 1-1. Mechi hiyo ilipigwa kwenye uwanja wa KMC Complex Mwenge jijini Dar es Salaam, Yanga ikitangulia dakika ya kwanza ya mchezo, bao likifungwa na Agnes Pallangyo kabla ya dakika ya 88 Simba kulichomoa kupitia kwa mshambuliaji Gentrix Shikangwa. Hii ni nusu fainali ya pili kwa timu hizo kukutana katika mechi za Ngao ya Jamii, kwani msimu uliopita Simba ilishinda pia kwa mikwaju 5-4 baada ya dakika 90 kukamilika kwa suluhu. Ushindi huo umeifanya Yanga kuifuata JKT Queens ambayo imetangulia mapema mchana kutinga fainali kwa kuifunga Ceasiaa Queens kwa mabao 7-0, na sasa Simba na Ceasiaa zitaumana katika mchezo wa kusaka mshindi wa tatu. Mechi hiyo na ile ya fainali zote zitapigwa Jumamosi ya wiki hii Oktoba 5 kabla ya Ligi Kuu ya Wanawake kuanza rasmi Oktoba 9 ikishirikisha klabu 10. Pia mchezo wa leo ni wa 13 tangu kwa timu hizo zikutane msimu wa 2018, Simba ikishinda mechi 8 ikipoteza 2 tu na michezo mitatu iliisha kwa sare. Ilikuwa ni mechi ya kwanza kwa kocha Edna Lema ambaye amerejea kikosini hapo kwa wananchi msimu huu baada ya kumaliza mkataba na Biashara United ya Mara na kuipa Yanga ushindi huo kupunguza unyonge mbele ya mabingwa hao wa Ligi Kuu ya Wanawake. Licha ya vita ya wachezaji kadhaa katika dabi ya Kariakoo ilikuwa ni pamoja na Jafari dhidi ya Mwacha. Yes, hawa ni wachezaji wawili ambao walicheza Simba kabla ya Sylvia Mwacha kujiunga na wananchi msimu huu. Wachezaji hao ambao walikuwa na bata peke yao uwanjani. Mwacha ambaye alikuwa mlinzi wa kulia akihakikisha Asha Jafari hasogei eneo lake kupunguza mashambuliaji. Vita nyingine ilikuwa ni pamoja na Mayala dhidi ya Ariet. Vita nyingine ilikuwa ni ya Bobo dhidi ya Precious. Kila mmoja alikuwa kazini kutetea ugali wake baada ya msimu huu kila mmoja kuhamia timu nyingine. Bonai Bobo alihamia Yanga msimu huu baada ya kuachwa na Simba, huku Precious naye akihamia kwa wekundu wa Msimbazi baada ya kumaliza mkataba na wananchi. Lakini kwa upande wa Mayala na Ariet, hapa palikuwa na vita ya kimataifa mawili Tanzania na Ethiopia ambayo yalikuwa na mvuto kwa mashabiki waliojitokeza kwa wingi kushuhudia mechi hii kali kweli kweli. Kwa beki wakati Esther Mayala ilikuwa ni mechi yake ya kwanza kucheza dabi, lakini Daniela Ngoyi ambaye hakuonekana kambini huko sababu zikiwa hazijulikani. Hivyo hivyo kwa Harriet Adong naye ilikuwa ni mara yake ya kwanza kucheza Tanzania akisajiliwa kutokea CBE ya Ethiopia. Bana, hatari kweli kweli. Na mambo yalikuwa hivyo kuhusiana na hii mechi hii ambayo ni nusu fainali ya Ngao ya Jamii, Ligi Kuu ya Wanawake, pazia likiwa linafunguliwa kwa uzuri kweli kweli. Tuko vizuri eh?